Bwana uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV. Leo ni siku nyingine tena uko nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku hii ya leo nimekuletea mafunzo ya dread, lakini ni jinsi gani ya kubana dread, mtindo huu ambao utaenda kuuona au mtindo huu ambao unauona hapo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika kubana style hii ya dread nimeamua kukuletea mafunzo haya ya jinsi gani ya kubana dread, kwa sababu kuna watu wengine hatua za mwanzo jinsi ya kuanza dread wameshakuwa wameweza, wanaanza, lakini sasa mtu unakuta anashindwa jinsi gani ya kubana style tofauti tofauti za dread. Kwa hiyo kupitia hii video ndugu mtazamaji, kwa namna moja au nyingine unaweza ukajifunza katika unaweza ukaanzia hapa, yani katika kubana style tofauti tofauti za dread, na video za mfumo huu zitakuja nyingi sana, manake kuna watu wana tatizo, unakuta anaweza kuroli vizuri lakini anashindwa jinsi gani ya kubana style. Kwa kupitia video hii ndugu mtazamaji, usiende mbali, tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana kuna hatua zisizopungua kama tatu au mbili muhimu, lakini naweza kusema ni tatu. Kwa mfano hatua ya kwanza ni kama hivi, tunaanza sasa kuroli dread. Hapa ndo manake hapa nywele tayari unakuwa ushaiosha. Umeona? Hapa hatua ya kuosha sijataka kuonyesha kwanza, lakini huyu ni mtu ambaye alikaa nazo dread muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo sasa hatua ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni kuziroli dread, kuziweka sawa ili zikae kwenye njia yake iliyokuwa fresh kabisa. Ndipo hatua inayofuata unakuja unabana. Lakini style ambayo unaenda kubana siku hii ya leo, ambayo unaenda kujifunza jinsi gani ya kuibana, ni hii ambayo unaiona hapo pembeni upande wa kushoto. Ndio style ambayo unaenda kufundisha siku hii ya leo jinsi gani ya kuibana. Utaweza kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ninapomaliza style hii. Kwa ndugu mtazamaji, endelea kuangalia. Na inawezekana uko unajiuliza kitana hiki cha nini? Hiki kitana kazi yake najaribu kuzitoa zile nywele ambazo zimeingia mstari mwingine, kwa sababu kuna mwingine unakuta unalipea dread lakini mistari inapotea. Kwa mfano hata huyu mistari mingi imepotea, nywele yake ilishaharibika muda mrefu, lakini tunajaribu kuifix hivyo hivyo ili iweze kukaa vizuri zaidi tofauti na zilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo zoezi linaloendelea hapa ni jinsi ya kuroll dread. Kama unavyoona naziroll ili zikae kwenye muonekano mzuri, ndipo baadaye sasa tuanze kubana style hiyo ambayo unaiona hapo pembeni. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, kitu cha msingi na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Lakini hii itakusaidia wewe. Kuna mwingine atajiuliza kwa nini kila nikitazama video naambiwa ni subscribe, ni subscribe. Hii kusubscribe kuna nisaidia nini mimi? Kwa kama haufahamu faida ya kusubscribe, manake ni kwamba unapo subscribe channel hii unajiweka karibu na mimi sana, au unakuwa ni kati ya wanafamilia wangu, kitu ambacho kitakusaidia we mwenyewe kuzidi kufahamu kila jambo jipya au kila mafunzo mapya ambayo yatakuwa yanakuja kupitia channel hii ya Gwiji TV. Kivipi? Yani ni kwamba endapo Gwiji la Vipaji nitakuwa kuna video mpya na nimeiweka, kwa hiyo utapata taarifa kwenye simu yako kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, kitu ambacho kitakusababisha wewe ufuatilie mafunzo yangu na usipitwe na mafunzo yangu kuliko usipo subscribe, maana kuja kujua kama mimi nimeweka video mpya inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo kupitia kusubscribe, hiyo ndo faida yake kwako wewe ndugu mtazamaji, kwa sababu Gwiji la Vipaji na mafunzo mengi pia ambayo yatakuja baadaye, yatazidi kuja siku hadi siku. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, umeona nimelipea, nazidi kulipea. Kama hapo kuna nywele zingine unazitoa unaziweka pembeni, umeona. Na mafuta ninayotumia siku hii ya leo yanaitwa Molding Jelly. Umeona, yanaitwa Molding Jelly. Kwa kuna mtu anauliza mafuta gani unatumia, kama hujui, yanaitwa Molding Jelly. Ni mafuta ambayo natumia mara nyingi mimi, lakini yapo ya aina nyingi. Kuna Olsan, kuna mafuta ya kila tofauti tofauti ya kila aina. Umeona, kuna mafuta ya aina tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni vile wewe ambavyo utaona ni mafuta gani utaweza kutumia, au ni wateja wako mafuta gani yanawapenda zaidi, mafuta gani hayawapendi zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyostyle ndugu, ndivyo tunavyolipea ndugu mtazamaji, umeona? Lakini nawakumbusha tu kwamba hizi nywele zilipo hapa ni safi, tayari zimeshasafishwa, na hapa tuna roll. Na kuna watu unakuta ndugu mtazamaji, kuna watu nimeshapata malalamiko kutoka kwa wateja wengine ambao wao unakuta wakienda kutengeneza au kulipea wakati mwingine hawaoshwi, kiasi kwamba mtu anachukua nywele vile vile ilivyokuja, anachukua mafuta na kupaka juu ya nywele, analipea tena. Kiukweli kwa kufanya hivyo dread tunakuwa tunaikosea. Tunakuwa tunaikosea kwa sababu kwanza jiulize wewe mwenyewe, kama umeoga leo ukapaka mafuta alafu ukaja ukatembea labda ukachafuka na vumbi, alafu mtu akwambie tena paka mafuta hivyo hivyo bila kusuza miguu yako, bila kuosha, upake tena mafuta hivyo hivyo, hivi kuna hali ya usalama kweli? Kuna kwa usalama hakuna. Na hii madhara yake ni kwamba watu wanaweza usione madhara yake kwa wakati huo, kwa kipindi kifupi, lakini madhara yake yako mbele, kwa sababu itafika kipindi nywele zako zitakomaa, umeona, zitalimbikiza uchafu ndani ambao utakomaa, na ikitokea mtu kadri unazidi anakuwa kuoshi kila wakati, anakuwa kuoshi kila wakati. Kwa hiyo ina maana kila unapoenda kulipea labda anakuosha mara moja, mara zingine anakupaka tu mafuta na kukuroli. Hiyo kataa kabisa. Kwanza inakuwa ni uchafu. Inakuwa ni uchafu kwa sababu nywele inahitaji iwe safi ili iweze kusheni, iweze kupendeza. Nywele inahitaji iwe safi. Kwa hiyo uchafu huo ukikomaa, baadaye mwisho wa siku utashindwa kutoka kiurahisi. Kitampelekea mtu baadaye kuwa na nywele zilizokuwa na weupe weupe, yani zinakomaa kabisa, zinakuwa nyeupe. Mwingine zinakuwa ngumu kabisa kiasi kwamba zinakuwa kama nywele zimepauka hivi. Kwa hiyo jamani, kwa hiyo unayetengeneza dread, lakini pia na wewe unayetengenezwa dread, jitahidi sana, epuka vitu hivyo, epuka vitu hivyo. Dread inapendeza ukulipea ukiwa ukulipea dread inapendeza ulipea wakati imeshakuwa safi na imeoshwa vizuri kabisa. Kwa watu wenye nywele ndefu inabidi unaosha kabisa, unakuwa kama unafua nguo kabisa, ili uchafu uliokuwepo ndani uliojificha ndani uweze kutoka na nywele ikabaki safi kabisa. Kama unavyoona hapa kwenye video, nywele zina shine vizuri, umeona. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivi ndivyo tunavyozidi kuroli, na kama unavyoona hapo tunazidi, nadhani tunazidi kumalizikia, na hiyo ndo ya ni pisi ya mwisho hiyo ambayo naimalizia kuroli. Umeona kwa nini nachana hivi? Unakuwa kama nachana, nazinyoosha nywele zingine ambazo ni fupi, aidha zimejikunja kon, nanyoosha ili nywele inyooke vizuri, ziendelee kuwa vizuri katika muonekano mzuri, na ndio maana hata shina linakuwa nywele inapendeza na inavutia. Mwana ndugu mtazamaji, mpaka hapo nadhani hatua ya kwanza ya kuroll tumeimaliza. Hatua ya kwanza ya kuroll tumeimaliza kama unavyoona. Sasa hatua itakayofuata baada ya hii ni sasa kuanza kustyle. Umeona? Ndio tutakuwa tunaianza sasa style yetu ambayo unaiona hapo pembeni, ndio tutakuwa tunaianza. Umeona? Hapo nishamaliza, nisha roll, nimemaliza. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini anaporoli pia anashika nywele mbili anazizungusha. Ili zoezi pia hii inasaidia pia nywele isifunguke, isikunjuke, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kuwa umemaliza kuroll, ukiacha nywele inajirudi tena. Kwa hiyo inasaidia nywele ibaki kwenye mzunguko wake ule ule. Umeona ndugu mtazamaji, hapo tumemaliza. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni hatua ya kustaili. Sasa tunaanza kustaili. Kustaili nako kuna hatua kama mbili. Umeona? Yaani katika kustaili style kuna hatua kama mbili. Kuna kustaili kwa aina ya kwanza, lakini kuna hatua ya pili. Hatua ya kwanza tunaenda hivi tunarudi nyuma, lakini hatufiki mpaka mwisho, tunaishia hapa kati. Kama unavyoona naishia hapa nyuma kidogo ya sikio. Kwa ina maana cha msingi, angalia, nimeruka nywele, maana nimechukua mashina matatu, la kwanza, la pili na la tatu, na mbele na uacha mstari mmoja. Lakini baadaye nitakuja kukuambia kwa nini mstari huu mmoja wa mbele na uacha bila kuzitumia. Nitakwambia na wewe utaona pia, si bila hata kukuambia utaona mpaka mwisho wa video. Ukifuatilia utaona kwamba kumbe style hii ndio inabanwa hivi.
Inawezekana unafahamu au haufahamu, lakini kupitia Gwiji TV hapa ninakujuza leo hii na ninakufahamisha. Na hii ni mwendelezo mafunzo ya jinsi ya kubana staili tofauti tofauti. Acha ndugu mtazamaji, kama umeona kuna staili unahitaji ifundishwe, pia unaweza ukanitumia kupitia WhatsApp. WhatsApp namba yangu ni 0712 64 408, 0712 64 408. Kwa hiyo kama una staili ambayo huijui, unahisi unatamani kujifunza, unatamani mimi Gwiji la Vipaji niifundishe hapa, basi unaweza ukanicheki WhatsApp. Lakini ujitambulishe vizuri, tuzungumze vizuri, hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona tuna roll hapa kama kawaida, unavyoroll kama kawaida, unavyoona nikifikia hapa nafunga nywele yangu. Umeona hapa ndo mwisho wa nywele zangu za huku mbele ambazo nazisuka. Kwa hiyo hii style tunaenda hivi. Tunaenda hivi. Hii ni hatua ya kwanza katika kubana sasa. Kubana huku kuna hatua mbili. Mwanzo, hatua ya kwanza katika kutengeneza mtindo mzima tuliroll kama kawaida, ambapo unakuwa unalipea dread baada ya kuziosha una roll. Lakini hatua inayofuata ya pili ambayo nayo ina vipengele viwili tena, nao ndo unaanza kustyle kama hivi. Lakini nimekuambia hapo mwanzo kwamba nywele za mbele, mstari wa mbele wote mpaka karibia wa kwanza kushoto na wa kwanza kulia unaiacha. Hii ina kazi yake. Baadaye utakuja, hii ina kazi yake. Baadaye utakuja kuona kumbe kwamba kwa nini niliacha mstari wa kwanza mbele na kwa sababu gani, utakuja kujua pia. Endelea kutazama ndugu mtazamaji. Unaona? Kwa hiyo kama unavyoona tuendelea kuroll kama kawaida. Nadhani kuroll hivi unajua. Na hapa inabidi uwe na roll hivi nywele ijikaze, ijifunge vizuri. Epuka kulegeza nywele, kwa sababu unapolegeza nywele maana yake kwanza utamsababishia hata mteja mwenyewe au msukwaji mwenyewe asishine, yani nywele isiwe na muonekano mzuri, isiwe na mng'ao, isipendeze. Kwa wakati unasuka hivi jitahidi kidogo mkono wako ukaze, lakini usimuumize mteja. Umeona? Ya, unaikaza nywele kwa nywele, sio mpaka mteja apate shida. Hapana. Umeona kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, nafunga kama unavyoona hivi ninavyofunga. Umeona nafunga hapo. Sasa katika kufunga huku sio lazima ufunge. Kama utakuwa na uzi unaweza kufungia uzi, au na sindano unashona na uzi, lakini ina maana kama mtu nywele zake tu zinashikika zinawezekana kufunga hivyo unafunga. Unakuja tena mstari mwingine unaofuata kama hivi unavyoona, nasuka tena nao. Umeona? Nasuka tena. Ehe, nachukua na ziloli vizuri, nazinyoosha, nazisokota tena. Umeona? Yaani hii inakuwa kama unavyosuka njia mbili ya rasta tu. Umeona? Alafu nafunga tena hapa. Umeona? Nafunga tena hapo. Naweka sawa. Yaani hii lazima uangalie nywele yako imenyooka vile unavyotaka, imekaa unavyotaka, unazidi kurekebisha. Umeona? Kwa hapa nimebakiwa na mstari mmoja. Mstari mmoja huu ambao sasa itabidi ndo nimalizie sasa hivi kwenye kipengele au kwenye hatua namba 2 kipengele cha kwanza. Hatua namba 2, hii ni hatua namba 2 ya kubana staili hii ambayo unaiona pembeni kushoto mwa video hii. Hii ni staili, ni hatua namba 2 kipengele cha pili, cha kwanza, sorry, kipengele cha kwanza. Umeona hiyo naifunga hapo pia. Nafunga hapo. Umeona ninavyofunga hivi. Ehe. Ndugu mtazamaji, nazifunga hivi. Nafunga manake ili zikae sawa katika muonekano mzuri na zinyooke tu fresh. Umeona? Naziset fresh. Ina maana nazidi kuangalia na nyingine tena ili zikae sawa. Ehe, naziweka sawa, nafunga. Na asili ya kuendelea kujua ndugu mtazamaji ni kufanya mazoezi mengi. Kufanya mazoezi mengi, kujaribu staili tofauti tofauti. Usikae muda mrefu bila kuzisuka afu kategemea utajua kwa haraka. Hapana, kila kitu ni mazoezi na hakuna kitu kirahisi katika dunia. Vitu vyote ni vigumu. Kama kitu ukijui, hata ukiona mtu anakifanya unaona anafanya kiurahisi, ujue ni kigumu. Ina maana mpaka anafanya kiurahisi alishapitia katika hatua ngumu, alishavuka katika hatua ngumu. Kwa cha msingi usikate tamaa ndugu mtazamaji, kwamba kuna mwingine unakuta unapenda lakini unajiuliza kweli nitaweza? Hakuna kinachoshindikana. Cha msingi ni kumshirikisha Mungu, Muombe Mungu katika kila jambo, Mungu anasaidia na Mungu anaweza kila kitu. Umeona kama hapo naweza kusema tumemaliza. Umeona hatua ya pili kipengele cha kwanza tumemaliza hapo, tunamalizia. Umeona bado hii hapa nilikuwa naangalia kwa mbele, je, anaonekanaje au inaonekanaje kazi yangu? Umeona kiukweli katika kazi, ndugu mtazamaji, lazima jaji wa kazi yako wa kwanza awe ni we mwenyewe. Yaani we mwenyewe lazima uhakikishe kazi yako umeikubali, umekubali imekaa sawa vile unavyotaka, na usifanye kazi kwa sababu tu unaona mteja haoni. Umeona, kwa mfano kama mimi hapa ni nyumbani kwa mteja hapa. Umeona, ni nyumbani kwa mteja. Ina maana sasa hakuna kioo, hakuna nini. Sasa kuna mwingine unaona, kwa sababu hakuna kioo haoni, nafanya ninavyojisikia. Sio kitu kizuri. Lazima kazi yako mwenyewe kwanza wewe umeipenda. Umenielewa? Wewe unaipenda. Usipende tu hela ya mteja kuliko kazi ambayo pia mteja anahitaji pale. Sasa hatua ya pili, kipengele cha pili tunafanya katika hivi. Umeona kuna nywele, kuna mstari ambao umegawa katikati. Mstari wa katikati huu umeona umegawa katikati. Kwa hiyo kuna nywele za upande wa kushoto, umeona huu mstari wa katikati huu, kuna za huku kushoto na za kulia. Kwa hiyo za kulia unazipeleka kushoto kuanzia nywele ya katikati ya kushoto na nywele ya katikati ya kulia. Moja ya kulia inaenda kushoto na mwishoni kabisa, na ya kushoto inaenda kulia mwishoni kabisa, kama unavyoona hapa. Manake nimeichukua nywele ya kushoto kutoka mstari wa katikati kabisa ambao unagawa katikati ya kichwa ya utosi mpaka usawa wa pua. Kwa hiyo ya kushoto inaenda kulia kama unavyoona hapa. Nimeichukua nywele ya kushoto ile ambazo niliziacha mbele. Sasa hapa ndo utakuja kuona kwamba kwa nini niliziacha zile nywele za mbele. Zile nywele za mbele niliziacha kwa lengo hili ambalo unaliona hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.